Afisa mdhamini wa ofisi ya makamu wa kwanza wa rais Pemba, Ahmed Abubakar Mohamed, amewataka wananchi kujitokeza kushiriki katika mbio za Smile Pemba Marathon zinazotarajiwa kufanyika mwezi wa 12 mwaka huu. Ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika uzinduzi wa mbio hizo uliofanyika ukumbi wa ZRA Gombani Pemba. Akitoa lengo za mbio hizo ni kukusanya vifaa tiba na vifaa kazi vitakavyowasaidia watu wenye ulemavu katika mashindano hayo na katika harakati zao za kimaisha.
Kama mnavyojua, Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais Zanzibar ina mamlaka ya kusimamia maslahi mazima ya watu wenye ulemavu. Kwa mnasaba huo, Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais kupitia Baraza la Watu wenye Ulemavu la Taifa limeandaa marathon kwa kushirikiana na Baraza la Watu wenye Ulemavu la Wilaya ya Chake Chake. Lengo na madhumuni ya marathon hiyo kwanza ni kushajihisha na kuwaweka pamoja watu wenye ulemavu na wale ambao tunajiita au tulivyo walemavu watarajiwa. Lakini la pili, kutia nguvu zile harakati za support za kuhakikisha hawa ndugu zetu, jamaa zetu, wazee wetu wanaishi kama sisi katika kupata maslahi yao na mahitaji yao ya kila siku. Kwa mnasaba huu, Baraza la Wilaya la Watu wenye Ulemavu la Wilaya ya Chake Chake wamejitokeza kuwa champion kuanzisha harakati hizi za marathon ambayo tumeipa jina Smile Pemba Marathon. Na lengo kubwa kama linavyojieleza Smile Pemba Marathon, kwa sababu ni kuhakikisha watu wenye ulemavu wanaokaa eneo la kisiwa cha Pemba na maeneo jirani, basi wote wanapata support ambayo itapatikana katika mbio hizi za marathon. Lengo kubwa kwa lugha ya Kiingereza tunaita fundraising, ili kuweza kupata vifaa tiba, vifaa kazi, kwa kuhakikisha kwamba vinaweza kusupport vijana wetu wa marathon. Wakati tunaanza harakati zetu hizi, ndugu zetu TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, ZRA, Mamlaka ya Mapato Zanzibar, na TTCL, kampuni yetu pendwa ya mawasiliano Tanzania, zimetushika mkono au zimeanza kutushika mkono. Lakini huu wao wameonyesha njia, wanakaribishwa makampuni tofauti katika kuhakikisha malengo ya kuwapatia vifaa tiba watu hawa wenye marathon yanapatikana. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, marathon yetu hii tunatarajia ifanyike katika wiki ya kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani ambayo Zanzibar kitaifa au duniani kitaifa inafanyika tarehe 3 Disemba. Katika ile wiki ya kuadhimisha, kwa upande wa Pemba tutakuwa tuna harakati mbalimbali ambazo zitaendelea, lakini harakati kubwa ni kuhakikisha tunakusanya vifaa tiba, tunakusanya vifaa saidizi kwa kuhakikisha hawa ndugu zetu tunafurahi nao kivitendo. Lakini wakati huo huo jamii nayo inashiriki katika mazoezi na kuhamasisha kujenga afya zetu ili tuweze kuwa na afya imara, kuweza kulisaidia taifa letu katika kujenga maendeleo ya taifa letu. Katika marathon hiyo tunatarajia kukusanya vifaa tofauti, lakini kabla ya kukusanya tumezingatia sensa yetu ya taifa iliyofanyika 2022 ambayo imeainisha kwa upande wa Pemba tuna watu wenye ulemavu 3,000. Kama imeainisha hivyo, sisi tumesema tuanze na watu 1,000 katika kuwahakikisha tunawapatia vifaa tiba na vifaa saidizi ili kuweza kupunguza au kuondoa changamoto kwa wale ambao watabahatika kuvipata hivi vifaa. Isipokuwa wale watu wenye ulemavu, wale watashiriki bure kwa sababu shughuli ni ya kwao, watashiriki bure kadri watakapojitokeza. Lakini kwa yoyote kuanzia kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21, ada ya fomu ya kushiriki ni 30,000 za Kitanzania. Shiriki wa marathon hii, namba ya kwanza ni ya kwangu mimi mwenyewe 0.
773 18 92 04. Na namba nyingine za kamati ambayo inasimamia haya mashindano au mbio za marathon moja kwa moja ni 0773 53 85 39 na 0777 67 12 11.
Kwa upande wake, meneja kutoka Shirika la Mawasiliano Tanzania ofisi ya Pemba TTCL Khamis Ishaka Ngwali amesema wameguswa na programu ya Smile Marathon na kuwasaidia watu wenye ulemavu kupata vifaa ambavyo vitawasaidia kuhimili katika harakati zao za kimaendeleo.
Kwa dhati kabisa tumekubali kuunga mkono juhudi za afisa mdhamini hapa wa ofisi ya makamu wa pili wa rais, makamu wa kwanza wa rais. Tumeamua kuunga mkono juhudi za afisa mdhamini wa ofisi ya makamu wa kwanza wa rais katika jambo hili la kuchangisha vifaa tiba na vifaa saidizi kwa ndugu zetu walemavu, kwa sababu moja katika jukumu la serikali ni kutoa huduma za jamii, na kinachoiwezesha serikali kutoa huduma hizo za jamii ni hizi kodi zetu tunazolipa katika Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Kwa hiyo tukaona ni vyema kuungana katika jambo hili ili kwa pamoja kushirikiana ili kuwasaidia hawa ndugu zetu walemavu, ikiwa ni miongoni mwa huduma wanazozihitaji ni misaada hii ambayo inawezesha na kuwarahisishia katika shughuli zao za kila siku, ikiwemo vifaa saidizi na vifaa tiba. Kwa hiyo tumeona ni vizuri kushirikiana nao kwa sababu hili ni jambo linalogusa moja kwa moja jamii yetu ambayo ndio walipa kodi wenyewe. Walipa kodi ni watu wote katika nchi yetu, Unguja na Pemba, wakiwemo walemavu na wasiokuwa walemavu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuunga mkono mambo mbalimbali ambayo yanasapoti kuwawezesha wananchi kuendelea vyema na shughuli zao za kiuchumi ambazo zitawawezesha kulipa kodi ili kutoa mchango kwa serikali zetu zote mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuchangia katika mapato ya serikali ili kuweza kuwaletea wananchi maendeleo wakiwemo wa ndugu zetu walemavu. Kwa hiyo basi nitumie fursa hii kuwahamasisha wananchi wote kuunga mkono juhudi hizi, kuunga mkono juhudi za kuwasapoti ndugu zetu walemavu kwa kuchangia katika kufanikisha shughuli hii ya Smile Pemba Marathon, lakini pia kuwahamasisha kujisajili katika taasisi zetu za kodi TRA na ZRA pamoja na kutoa mchango wao wa kulipa kodi ili kusaidia serikali kuweza kutoa huduma za jamii pamoja na kufanya shughuli za maendeleo. Kama
Naye meneja kutoka TRA mkoa wa Kusini Pemba amesema mamlaka ya mapato TRA na ZRA zimeunga mkono juhudi za afisa mdhamini ofisi ya makamu wa kwanza wa rais kutoa mchango huo katika upatikanaji wa vifaa tiba na vifaa visaidizi kwa watu wenye ulemavu.
Kwa hivyo sisi TTCL tumeguswa na programu hii ya wenzetu wa Smile ya kuwasaidia ndugu zetu wenye uhitaji maalum. Programu hii ya kuchangisha vifaa itawasaidia ndugu zetu hao wenye uhitaji maalum kupata vifaa au nyenzo. Kwa mfano, ukimsaidia mlemavu, ukimpa kigari, unamsaidia kuweza kuhimili kusafiri, kufanya shughuli zake za kimaendeleo na kujenga uchumi wetu. Kwa hivyo kama taasisi ya umma tumeshiriki katika hili zoezi kuwajengea wenzetu hao wenye ulemavu wapate hii vifaa ili waweze kufanya shughuli zao za kibiashara, shughuli zao za kuendeleza kimaisha yao, ikiwa kama ni kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kiongozi wetu mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan na kiongozi wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hivyo TTCL tutaendelea kutoa misaada kadri ya uwezo wa shirika unavyoweza, unavyokuwa kulingana na hali ya shirika inavyokwenda.
Mashindano hayo ya mbio za hisani Smile Pemba Marathon yameandaliwa na ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar kupitia Baraza la Watu Wenye Ulemavu Zanzibar na kushirikiana na Baraza la Watu Wenye Ulemavu Pemba na kufadhiliwa na TRA, ZRA na TTCL, ambapo mbio hizo zimegawanywa katika makundi mbalimbali ikiwemo kundi la watu wenye ulemavu watakimbia kwa kutumia viti mwendo kwa mita 100 na watu wasiokuwa na ulemavu watakimbia kwa kilomita 5 na kilomita 10 na kilomita 21, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Kutoka